Tuambie, baada ya kutokea kwa ripoti jana ya pili, kuna hatua ambazo zimechukuliwa na wewe ni mmojawapo umechukua hatua hiyo. Labda ni kwa nini umeamua kuchukua hatua hiyo?
Ya kwanza ni mpongeze sana Mheshimiwa Rais kwa uzalendo wake wa vitendo, anavyotembea kwenye maneno yake. Ameonyesha kwamba hauchukii tu ufisadi kwa maneno, bali anauchukia kwa vitendo na anafanya hivyo kwa niaba ya Watanzania, kwa maslahi ya Watanzania. Baada ya ripoti, kuna mapendekezo ya ripoti ambayo Mheshimiwa Rais ameyakubali kwa 100% na hiyo ndio dira ya serikali, na kuna maelekezo ambayo ameyatoa kwenye vyombo vya dola, na kwa kuwa Wizara ya Mambo ya Ndani na sisi tuna sehemu ya vyombo vya dola vya nchi hii, ndiyo maana na mimi nikaelekeza katika vyombo vya dola ambavyo viko chini ya Wizara ya Mambo ya Ndani, ambapo kuna uhamiaji, kuna polisi na vinginevyo. Kwa upande wa uhamiaji kuhakikisha kwamba wale wote waliotajwa hawapati hati za kusafiri ama ruhusa za kusafiri kwenda nje ya nchi. Mpaka hapo zoezi hili lililoelekezwa litakapokuwa limekamilika. Lakini pia kama kuna ambao wako nje ya nchi, nimeelekeza warudi, lakini kama hawarudi basi jeshi la polisi kwa kutumia mikono yao ya ushirikiano ya kimataifa wawarudishe kwa ajili ya zoezi hilo kuweza kuchukua mkondo wake kwa ajili ya maelekezo yale kuweza kutekelezwa na vyombo vya dola kwa ushirikiano wao.
Na utekelezaji umeanza mara moja?
Ya hivyo kuanzia jana umeshaanza. Nilielekeza baada tu ya ripoti ile na baada ya maelekezo yale, na mimi nilielekeza kwamba wachukue hatua hizo.